Naibu Rais Rigathi Gachagua amewahakikishia Wakenya kwamba serikali iko imara na kwamba inalenga kutekeleza ajenda yake ya maendeleo. Akizungumza katika uwanja wa maonyesho wa Kapsabet, kaunti ya Nandi, Rigathi amesema hawatayumbishwa katika azma yao ya kutekeleza ahadi walizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa eneo la Kapsabet, kaunti ya Nandi kwa shughuli ya kuchangisha pesa, ambapo pia alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK. Rigathi akiwahakikishia Wakenya kuwa hakuna mgawanyiko wowote katika serikali na kwamba inajitahidi kutekeleza ahadi ilizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita.
Please don't waste your time. There will be no division in this government. President William Ruto and I talk the same language. We consult, we agree, and we move on. And the president is taking us to the right place.
Aidha, naibu rais alisema wanamuunga mkono Rais William Ruto katika kutekeleza ajenda yake ya maendeleo na kwamba hamna tatizo lolote na hatua ya upinzani ya kumuunga mkono rais, akisema kuwa rais anatumikia Wakenya wote.
Ile bidii wako nayo ya kuingia kwa serikali na kuuliza maneno, kama hiyo bidii wangetuwekea kwa kura, tungeshinda na kura milioni 10. But we are saying they are welcome because the president is president of the whole country. But in that government lazima kuwe na wakili ya kutetea ile watu walipigia William kura.
Hiyo propaganda mnasikia mambo ya mlima, naibu wa rais ameshikilia mlima sawasawa, na mlima anaiunganisha na mlima mahali ipo leo tunasonga. Ilipiga kura thuruthi 87, lakini sasa hivi nawahakikishia tukienda 2027 tutaipiga 100 kwa 100.
We have absolute faith in your leadership and the president. We have. Nimeona wengine wameandika kunaendaje, kunaenda kuzuri kwa sababu Kenya uchumi inaenda kwenda mbele.
Even if we are speaking separately, we are saying the same thing. Tunasema kitu kimoja. Nasema wewe rais, enda msituni. Utafute huko ile watu walipotea mizio ile yote unaweza lete, chukua, tafuta tafuta, na ukiunganisha Kenya, na kwa sababu hao wanalipa kodi, uwafanyie kazi. Lakini ngome lako la Mount Kenya na Rift Valley ikuwa inachungwa. Unajua mimi nasema wacha mimi nitegemee ile iko kwa mko. Si ile iko msituni rais atafute. Mimi wacha nichunge ile iko nyumba.
Kuhusiana na tatizo la matumizi ya dawa za kulevya, Rigathi aliwaonya maafisa wa serikali ambao wameshindwa kukabiliana na tatizo hilo kuwa watachukuliwa hatua za kisheria.